Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nimesimama hapa kwa niaba ya benki ya NMB nikitoa salamu za benki ya NMB. Kwanza kabisa napenda kukupongeza wewe na serikali yako kwa mapinduzi ya dhati kabisa ambayo umeyafanya katika sekta ya habari na hasa kwenye uhuru wa vyombo vya habari ambao umeleta matokeo chanya sio tu katika sekta ya habari na hata katika sekta nyingine ikiwemo sekta ya fedha ambayo imesaidia katika ujumuishaji wa wananchi katika sekta ya fedha. Vile vile kwa njia pekee kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba nimshukuru na nimpongeze waziri na wizara yake, waandishi pamoja na vyombo vya habari kwa kazi kubwa kabisa ambayo wameifanya katika kuchochea kwa kiasi kikubwa ujumuishaji wa wananchi katika sekta ya fedha, yani financial inclusion. Kusema kweli wamefanya kazi kubwa ikiwemo katika kuelimisha wananchi kwa kupitia taasisi za fedha, lakini vile vile pale ambapo basi taasisi za fedha zinakuja na masuluhisho ambayo yanahusu wananchi, waandishi na vyombo vya habari vimekuwa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba masuluhisho yale yanawafikia wananchi katika lugha na njia ambayo ni rahisi kwao kuelewa na kuyapata kwa njia ambayo ni rahisi sana. Kwa mfano tu, benki ya NMB mwaka huu imekuja na sera ya huduma za kibenki vijijini ambayo inaifanya kwa njia ya wakala na vile vile magari yanayotembea au benki inayotembea. Tunatarajia kutembelea zaidi ya vijiji 1,000 na kufungua zaidi ya akaunti milioni 1.5. Nitoe shukrani za pekee kwa wanahabari na vyombo vya habari kwa kutusaidia mpaka tunapoongea sasa hivi tumeshapitia zaidi ya vijiji 500 na vile vile tumeshafungua zaidi ya akaunti 700,000. Kusema kweli, benki ya NMB ni mdau mkubwa sana katika uchumi endelevu, na tunaamini ya kwamba kwa kushirikiana na vyombo vya habari kuna uwezo mkubwa sana wa benki ya NMB na taasisi nyingine za kifedha kuweza kuwafikia wananchi. Kusema kweli, uchumi endelevu utaweza kupatikana tu pale ambapo kuna financial inclusion. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, nitake kusema tu kwamba benki ya NMB imekuwa ni mdau mkubwa sana kwa tasnia ya habari na vyombo vya habari, na tumekuwa tukishirikiana kwa miaka mingi. Kwa mfano tu, tumekuwa ni wadhamini kwa miaka 3 mfululizo wa jukwaa la wahariri, yani Tanzania Editors Forum, na tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi kwa sababu tunaamini kwamba ushirikiano wetu ni kwa manufaa ya wote na utatusaidia katika kuleta maendeleo chanya kwa wananchi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.